Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bwana, juzi juzi kulikuwa na event ya ku unbox TV. Sio ku unbox simu, ku unbox TV mpya kutoka Samsung ambayo ni NEO QLED 8K, na hii ni event ambayo ilifanyika pale Terrace Restaurant Slipway. Kulikuwa na wadau mbalimbali na ni event ambayo inakuhitaji kuwa invited ndio unaweza kufika pale. Mmoja kati ya mtu ambaye nilifurahi sana kukutana naye ni Mr Digital. Mr Digital na duka lake lipo Samora Posta. Kama ushafanikiwa kupita Samora, utaona pale duka limeandikwa Mr Digital. Sasa alikuwepo pale na ni mtu ambaye anahusika na uuzaji wa bidhaa za electronics, TV na vitu vingine. Nimefurahi sana kukutana naye kwa sababu ni mmoja kati ya mdau ambaye amenyooka kwa kweli. Unajua kuna wadau unakutana nao unasema huyu ni mdau wa design hii na huyu ni mdau ambaye amenyooka, na Mr Digital anajitahidi kuleta vitu ambavyo ni genuine sana. Nimekutana naye pale tukapiga story, na mwingine ambaye nilifanikiwa kukutana naye pia ni mshikaji ambaye nina history naye, anaitwa Kaiser. Huyu sasa ni CEO wa dukani kwetu. Kwa nini nasema ni mtu ambaye nina history naye? Nataka nikwambie kitu kidogo kabla sijakupa habari nyingine kuhusiana na hiyo NEO QLED ambayo ni TV mpya kutoka Samsung. Wakati naanza kufanya kazi zangu, mimi nilianza katika movie review, kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Baadaye nikakutana na Kaiser, akaniambia kuna kitu nataka tufanye. Ni mtu ambaye mtu wa kwanza kwa Tanzania kunionyesha YouTube channel za watu kama kina MKBHD na kuniambia bana, mimi nataka tufanye, lakini sio katika movie, kwa style hii. At that time mimi nilikuwa napenda technology sana, lakini nilikuwa sikuwahi kujua kwamba ni mchongo, yani kuongelea sijui TV, speaker nini, sikuwahi kuona kama ni mchongo. Ni mtu wa kwanza kuniambia you can do this, kwamba huu ni mchongo. Nikasema okay, na baada ya kupiga mzee gari likawaka mpaka leo nikasema okay. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye napeleka respect kwake. Kulikuwa na wadau mbalimbali, TV ikawa unboxed pale. Sasa hii ni NEO QLED 8K, Neo ya NEO. Neno Neo maana yake ni new. Kwa hiyo ni ile ile QLED lakini mpya ambayo ipo katika quality ya 8K. TV kama TV, kuna vitu vingi ambavyo nimevipenda. Kwanza ni TV ambayo wakati wa unbox wale unbox inchi 85. Ni TV ambayo unene wake ni sawa na kidole changu hiki kimoja hapa, kwa sababu nilijaribu kabisa kupima. Yaani hiki kidole changu ndio unene wake, na hakuna sehemu ambayo imejaa wala hakuna sehemu ambayo imepungua. Yaani unene huu wa kidole changu ndio mwanzo mwisho TV jinsi ambavyo imeenda, na ni TV ambayo ukinunua inakuja na control panel yake pembeni. Kwa hiyo kama unahitaji kuchomeka USB nini, ina control panel yake ambayo ni nyembamba, sio kubwa sana, unaiweka pembeni na unaunganisha waya kutoka katika ile panel kwenda katika TV. Mwisho siku sijui HDMI, flash nini, unachomeka katika hiyo panel. Kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba ni TV ya kwanza kuwa na quality ya 8K. Yaani QLED 8K kwa Samsung ndo TV ya kwanza kuintroduce iko kitu. Sio kwamba hakuna QLED katika TV zingine, ila quality ya 8K kwa Samsung ndo wa kwanza. Kuna vitu vingi ambavyo viko pale, na pia kikubwa ni kwamba ina refresh rate ya 240. Yaani ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuexperience game, ukiwa na hii TV utaenjoy sana. Najua kibongo bongo mtu ukimwambia refresh rate anaweza sikuelewe akaona ni kitu cha kawaida sana, as long as ya kwamba nikiweka kingamuzi nikichomeka flash na enjoy. Hapana, hii ni new technology, yani hii ni next level, naweza kusema ni omega level. Kuna vitu vinne vikubwa ambavyo vipo. Kwanza ni AI upscaling. Pale ambapo ukiwa unatumia hii TV, just imagine una picha ambayo labda ni ya 4K ama 2K unaangalia, na kwa sababu TV ni kubwa, quality yake ni kubwa, ndani ipo AI ambayo yenyewe inajaribu ku upscale kutoka katika ile quality ile ya 4K kwenda katika quality ya kukaribia 8K. Actually haiwezi kuwa 8K, lakini kukaribia 8K ili kuendana na kioo na jinsi ambavyo TV inataka. Hiki ni kitu kizuri, lakini pia ile AI inafanya vitu vingi, inaondoa background noise. Kwa mfano ukiwa unaangalia labda ni video imeshutiwa ina noise za kutosha, inajaribu kuweza kutengeneza hiyo quality ya picha katika quality nzuri ili uweze kuona vizuri katika TV yako. Lakini pia ina Knox Matrix. Knox hii ni security ambayo Samsung pia wameintroduce. Nimeona katika S24, nimeangalia katika Galaxy Z Fold 6. Siku hizi hata ukiwasha wanakuambia powered by Knox. Knox ni security ambayo ipo ndani ya product za Samsung sasa hivi. Na mimi nimependa kwa sababu hata katika Samsung S24 kitu kikubwa ni kwamba ukichomeka kama vile ni external drive, kama umechomeka labda SSD, umechomeka flash kwa kutumia OTG ama kwa kutumia Type C cable, Ukitoa pasipo ku eject ndani ya simu, inakupa kabisa notification kwamba simu yako kuna kitu ambacho kimekuwa connected katika njia ambayo sio nzuri, kwa hiyo restart simu. Hiki ni kitu ambacho kipo kwa wale watumiaji wa Samsung, kama umerealize hicho kitu utakuwa umeona. Sasa katika TV inafanyaje kazi? Inahakikisha kwamba ina secure data zako. Unajua unaweza ukawa na TV ukaingia labda YouTube, ukaingia sites tofauti tofauti, inakuhitaji kulogin, kuweka email yako na vitu vingine. Kama TV haipo secure, ni rahisi sana watu kuchukua data zako, kwa sababu ukiweka email yako ukalogin katika YouTube, ni rahisi mtu kujua jamaa anapenda kuangalia kitu gani. Ni rahisi pia mtu kuweza kupata data zako kwa wingi zaidi, lakini kwa sababu kuna Knox Matrix ndani inasaidia kuzuia hivyo vitu. Kuna vitu vingi. Kingine ambacho kipo ni AI energy saving. Sasa hiki ni kitu ambacho unaweza usione impact yake kwa sababu sisi mara nyingi tunanunua TV na kuangalia tu kwa kawaida, lakini ni kitu ambacho kina impact kubwa sana. AI energy saving inafanya kitu kimoja kikubwa pale ambapo ukiwa unatumia TV, let's say unacheza game, unaangalia movie, basi yenyewe TV AI inajaribu kupunguza kiwango cha umeme kuendana na kitu ambacho unakitumia. Kwa mfano, kuna TV ambazo ni za kawaida, kama umeme unachukua labda tuchukulie labda volti 1 kwa TV, ukiwa umewasha inachukua volti 1. TV ambayo haina AI energy saving itachukua volti moja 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 mpaka pale ambapo utazima. Lakini kwa sababu ina AI energy saving, pale ambapo unatumia inaangalia sasa hivi TV haina matumizi makubwa sana. Kwa hiyo ina reduce kiwango cha matumizi ya umeme. Kama ni mwanga ita balance na kuhakikisha vitu vingine ndani vinapungua, vi run background ili kuhakikisha kwamba matumizi ya umeme inakuwa ni kidogo. Hiki ni kitu kizuri. Na kingine ambacho Samsung wamekiintroduce ni Smart Things. Unajua hii ni application ambayo unaweza kulink device za Samsung katika kitu kimoja. Sasa ukiwa na hii TV ndani yako una Smart Things, una AC, una washing machine, una simu, una friji ya Samsung, una link na TV na unaweza ukavicontrol vyote kwa kupitia TV yako. Kitu kikubwa ambacho hata wakati wanaonyesha trailer ya Smart Things jinsi ambavyo inafanya kazi ni kwamba ukiwa na simu Galaxy S24 ama simu yote latest ukaconnect na ile TV, unacheza game katika game ya simu unaicheza katika TV, afu ile simu inakuwa kama ndio pad yako. Kwa hiyo unaweza kama ni game ya magari, display inakuwa ni TV, ile simu inakuwa ndio pad yako. Mkiwa wawili mna connect simu mbili, mnacheza multiplayer, kitu kimoja kizuri sana. Katika upande wa quality siwezi kukuambia uongo, quality yake ni nzuri sana. Japo katika price sijajua itakuwa ni shilingi ngapi, though naamini haitakuwa bei ya kati wala middle. Itakuwa ni bei ambayo kidogo imechangamka. Sijajua itauzwa shilingi ngapi. Mimi nimeenda pale nikapenda, na ni event ambayo hailikuwa haina watu wengi sana. Mimi nilikuwepo pale, nilikuwa na wife pia, kulikuwa na wadau wengine. Event ilikuwa poa, simple. Kikubwa ni kwamba kilikuwa ni kuhusiana na hiyo TV. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Naomba nikwambie tu ya kwamba kama ni mtu ambaye uko nje ya Dar es Salaam unahitaji chochote ndani ya Dar es Salaam, kuna kitu kinaitwa Snash Nitume. Nimekwambia hapo kuhusiana na NEO QLED 8K TV mpya kutoka Samsung. Sasa just imagine uko zako labda Mwanza, Kahama, wapi, umependa TV, unahitaji mtu wa kukununulia. Huwezi kufika Dar es Salaam, sio huna nauli, mambo kidogo hayakuruhusu, timetable haipo sawa. Kuna kitu kinaitwa Snash Nitume. Wewe check na sisi, contact hiyo hapo. Mimi bana, mimi nataka hii TV. Tutatuma hela, tutachukua TV, tutahakikisha kwamba tunakuletea kwa usalama wa hali ya juu sana. Kuna tatizo lolote utacheki na sisi. Hiki ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa sababu una uhakika na mtu ambaye unamwagiza. Asante sana kwa kunisikiliza. Till next time. Bye bye. Nyuma kamera inaitwa Saddam Salum.